Sasa kama ambavyo tunavyojua kwamba mchezaji huyu Young Africans wameshamtandika thank you, si mwingine bali ni Clatous Chota Chama ambaye katika msimu huu uliomalizika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa na performance sio mbaya sana wala si nzuri sana, lakini amepambana kwa level yake akishiriki katika mabao 9 kwa maana assist 3 na mabao 6, akipata yellow card moja kwenye michezo 24 ambayo ametokea sawia na dakika 933 ambazo kwa uhalisia tukiziunganisha kwa dakika 90 hapa tunazungumzia michezo 10 na nusu ndio ambayo Chama Clatous ameweza kucheza. Miongoni mwa wachezaji ambao wametandikwa thank you kimya kimya ni pamoja naye Jonas Mkude, Aucho, Aziz Ki, Kennedy Musonda ambao tayari hawa wameshapewa thank you. Na Young Africans utaratibu wao ni ule ule, thank you zao hazitoki kwenye kadamnase, zinatoka sereni taratibu tu. Utashangaa vyombo vya habari vinakwambia mtu fulani si mchezaji tena wa kikosi cha Young Africa. So kimsingi tunachokisubiri ni kuona jinsi ambavyo Young Africans watakavyofanya, lakini tayari chuma kinaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, na taarifa nilizonazo ni kwamba kikosi cha Singida wako karibu kabisa kukamilisha usajili wa Clatous Chama ambaye ana umri wa miaka 34 kama mchezaji huru baada ya Young Africans kuachana naye. Mazungumzo ya pande zote mbili yapo ukingoni. Tunachokisubiri sasa ni Singida Big Stars wao kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili wa Chama na wanampa jezi nambari 17. Maana yake msimu unaokuja ataendelea kututesea pale. Je, unadhani atakuwa mchezaji ambaye atalipa katika usajili? Tusubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa ndani ya kikosi iko cha Singida ambao na wao pia wanaendelea kufanya sajili zao taratibu, lakini kwa Young Africans wao ndo wameshamaliza kwa namna hiyo. Mimi nakushukuru sana, endelea kutufuatilia na kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri sana kama ambavyo ilivyopangwa. Asante and bye bye.